Tunakumbuka hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alaihi minallahi ma yastahiqu, alihimiza sana suala la kutoendekeza ukabila na udini, ni sumu katika taifa letu. Mwalimu Nyerere hakuyasema haya kwa kukoti Qur'ani wala kwa kukoti Biblia. Aliyasema kama kiongozi akijua umuhimu wa utu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wama faqada almaduna mithla Muhammadin wala mithluhu hatta alqiyamati yufqadu. Nabiyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusuli wal awthanu fil ardi tu'badu. Faamsa sirajan mustaniran wa hadiya yaluhu kama laha as-saqilu al-muhannadu. Faandharana naran wa bashara jannatan وعلمنا الإسلام فالله نحمد. لك الخلق والنعماء والأمر كله فإياك نستهدي وإياك نعبد. تعاليت رب الناس عن قول من دعا سواك إلها أنت أعلى وأمجد. حاضرون الكرام، waume kwa wake, vijana kwa wazee, tukiongozwa na viongozi wetu mbalimbali wa kidini na wa kiserikali. Mwenyeji wetu Shekhe wa mkoa huu Shekhe Walid Al-Hadi, lakini kiserikali kiongozi wetu Mheshimiwa Mpogoro mkuu wa wilaya hii ya Ilala, mwenyekiti wa wazee namuona yupo pale Mzee Matimbwa, mjumbe wa baraza la Hay'atil Ulama baba yangu Sheikh Talib Ahmad Abdallah, kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Sheikh Ramadhani Kitogo, mwenyekiti wa halmashauri baraza Alhaj Sheikh Afif, mgeni wetu kutoka nchi jirani Sharif Salih Al-Ahdali, mbunge wa temu iliyopita lakini bado anaingia kwenye kinyang'anyiro Mheshimiwa Abasi Tarimba, na viongozi wote. Nisimalize dakika kwa kuwataja viongozi, kama itapendeza niseme kama wanavyosema baadhi ya wanasiasa, itifaki imezingatiwa. Logo ya hadhara yetu hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na upendo na mshikamano.
Maneno haya ukiyafupisha kidogo yanatafsiri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama na utu. Mwezi wa mfungo sita aliozawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam unatafsiri uungwana, uhuru ulio sahihi katika mfumo wa maisha, kuthaminiana katika maisha. Kuna watu wameelewa vibaya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam labda alikuja kufundisha kuswali tu, labda alikuja kufundisha kuhiji tu, labda alikuja kufundisha funga ya Ramadhani na zile za sunna tu. Lakini kumbe sivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliufundisha Uislamu katika jengo hilo, na pia aliufundisha Uislamu kwa maana ya maisha ya kawaida, ilmu asharatu lijtimaiya, mahusiano, mafungamano ya kijamii. Nitachukua aya mbili tu. Aya kwanza katika surati Ibrahim na aya nambari 13 katika surati Al-Hujurat. Ujumbe wa Allah anampa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anauleta ujumbe huu unamhusu anayeitwa mtu. Hapa azungumzi na Waislamu tu, kila anayejijua yeye ni mtu katika aya hizi anakwenda kupewa maelekezo, anakwenda kuguswa. Aya kwanza, Ibrahim, Alif Lam Ra, kitabun anzalnahu ilaika litukhrija nnasa minadh-dhulumati ila an-nur ila sirati llahi al-azizi al-hamid. Aya kwanza surati Ibrahim inamuita Muhaya, Mdengereko, Msaramu, Mchina, Mjapani, Myurope, yoyote anaingia hapa anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabu hiki cha Qur'ani tumekuteremshia wewe Muhammad ukafanye kazi ya kuwatoa watu ushamba, litukhrija nnasa minadh-dhulumati ila nur. Habari ya kumtenga huyu mbara, huyu mpwani, huyu Mzanzibari, huyu nani, huyu nani. Umepewa kitabu cha Qur'ani. Kila anayeitwa mwanadamu kamtoe katika mambo ya hovyo, mlete katika nuru moja ya utu na ungwana na kuheshimu mipango ya Mungu. Waweke watu hapo. Na kazi hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakikatan ameifanya. Unakwenda kwenye nchi moja unakuta makabila zaidi ya 100 na wote wanaishi katika nchi hiyo, wanashirikiana, wanasaidiana pasina kujali makabila yao. Kwa sisi wa Tanzania tunakumbuka hayati baba wa taifa
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alaihi minallahi ma yastahiqu alihimiza sana suala la kutoendekeza ukabila na udini, ni sumu katika taifa letu. Mwalimu Nyerere hakuyasema haya kwa kukoti Qur'ani wala kwa kukoti Biblia. Aliyasema kama kiongozi akijua umuhimu wa utu. Tunaishi mtaa mmoja, nyumba moja, tuthaminiane, tusaidiane, tushirikiane. Hata pale aliposema Mwalimu Nyerere tupige vita maadui watatu, ukiyasikiliza vizuri, huu nao ni ujinga. Adui ujinga, tupige vita uondoke kwenye taifa letu. Adui umaskini uondoke katika taifa letu. Adui maradhi aondoke kwenye taifa letu. Haya yalikuwa maneno ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunaposema adui ujinga, maana yake pia si kutosoma tu, bali kuendekeza ukabila ni sehemu katika ujinga, ukanda ni sehemu katika ujinga. Kazi hiyo usimwangalie Mwalimu Nyerere kama Mwalimu Nyerere, lakini rudi ni kazi aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapomsherehekea uzawa wake, tunasherehekea uhuru ulio sahihi wa maisha ya mwanadamu. Hata katika mambo ya kiutawala na uongozi, kuna watu wanaamini bila ya wao mambo hayawezi yakaenda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitujenga katika misingi ya kuwa sisi sote ni kitu kimoja. Aya 13 Surati Al-Hujurat, nilisema nitachukua aya mbili tu. Ile ya kwanza chukua hii aya ya 13 Surati Al-Hujurat. Allah anamwambia Mtume aje kuongea na watu, sio Waislamu tu. Wewe ni mtu. Ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah asema tumekuumbeni kutoka kwa baba mmoja ambaye ni Adam na mama mmoja ambaye ni Hawa. Nyote dunia nzima, baba yenu Adamu, mama yenu Hawa. Baada ya hapo sasa, waja'alnakum, wataalamu wanajua wanaita wau thumma hiyo litartibi watarahi, thumma ja'alnakum. Baada ya hapo sasa pakaongezeka, kisha tukakufanyeni ninyi shuuban, kuwa ni mataifa mbalimbali. Nyinyi wa Tanzania, wale wa Kenya, wale wa Uganda, wale wa wapi, mataifa baada ya kutoka kwa baba mmoja na mama mmoja, wa kabaila, na makabila mbalimbali. Mimi Mdengereko, wewe Msukuma, yule Mnyamwezi, yule Mmakonde, yule Mruguru, na wengine hata makabila yenu hatuyajui, lakini bado tupo na nyinyi. Mataifa yenu na makabila yenu yasiwapelekee watu wakawa wao wanajiona ni bora na kuwadharau wengine. Lengo la Mungu kuweka mataifa tofauti na makabila tofauti, litaarafu, mufahamiane. Akiongea tu kwa mishada hii ya kukazakaza, Msukuma huyu, zile si tunajuana kwa maneno haya lalaini, huyu atakuwa Mpemba huyu, basi, wala sio sababu nyingine. Akija tu mjomba, unajua huyu ndio yule.
Tujuane hivyo, si kudharauliana na kutengana. Kazi hii ameifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yule anayetaka awe bora zaidi, awe muhimu zaidi, Allah anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, aliye mbora zaidi kuliko wote mbele ya Mungu ni yule anayeongoza kumheshimu Mungu. Kumheshimu Mungu kama Mungu, kumheshimu Mungu pia kuheshimu mipango yake. Aliamua Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana kuwa ndio mufti. Heshimu mpango wa Mungu, acha ngenga. Aliamua Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Umar Kawambwa El Kasaji kuwa ndio shekhe wa mkoa, acha majungu. Aliamua Mheshimiwa Mpogoro kuwa ndio mkuu wa wilaya, acha roho ya Ngwandala. Mara moja nilitoa mfano. Tanzania ilitengeneza katiba kwamba rais tunampata kwa njia ya uchaguzi, na rais atateua mgombea mwenza atakuwa makamu wa rais. Ikatengenezwa kwenye katiba. Ikitokea kwa mtihani wa Mungu rais wetu kafa, aliyekuwa makamu wa rais anasogea juu, yeye ndio anakuwa rais. Heshimu mpango wa Mungu. Mjomba kwa mapenzi yake akamteua Mama Samia kuwa ndio mgombea mwenza. Tungeambiwa tuchague rais mwanamke tusingekubali pengine. Lakini kumbe kuna mpango wa Mungu. Magufuli alipangiwa na Mungu amteue mwanamke, alafu yeye afe, mwanamke awe ndio rais wa nchi. Kuna watu hawaheshimu mpango wa Mungu. Labda wengine wakaanza Mzanzibari, wengine wakaanza Mpemba, wengine wakasema maushungi ushungi, na wengine walifika kumwita ushungi kama muuza vitumbua. Bahati nzuri jukwaa kuu lina viongozi wa dini na lina viongozi wa serikali. Tusaidieni, tunakokwenda tunakwenda kuichafua nchi. Tunakokwenda tunakwenda kuichafua nchi. Na sisi Waislamu, sisi tuna maandiko ya wenzetu hatuyajui, na wao pia wanayo maandiko, watasoma kwenye maandiko yao yanasema nini. Lakini sisi kwenye maandiko yetu, niwakumbushe kipande kifupi nilikisema siku moja, hadithi ya Al-Irbadh ibn Sariya anasema siku moja Mtume alitoa mawaidha, masahaba wote walipatwa na hofu za nyoyo na machozi yakawa yanawamwagika. Wakamwambia Mtume, maneno ya leo magumu, imekuwa kama mawaidha ya mtu anayetuaga, usituache bure, tupe wasia. Kule kwenye Kiswahili wanaita wosia. Jamani, kwenye Kiarabu imekuja katika Qur'ani wasia. Maanake wengine wanakosoa, msitukosoe, ndivyo ilivyokuja katika Qur'ani. Nyie mnaita wosia, si tunaita wasia. Mtume aliwahusia mambo matatu: usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'a, na kuhusieni ishini kwa kumwogopa Mungu, kuweni wasikivu, kuweni watiifu. Waislamu kutokuwa wasikivu ni kuvunja mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Waislamu
Tumejiliwa na Bwana Mtume, ndio anatuambia haya. Tumeacha vitanda, tumeacha wazazi wetu, tumeacha watoto zetu, wengine tumeacha wake zetu kwa ajili ya kuja kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anakuhusieni, fanyeni ibada, kuweni wasikivu, kuweni watiifu. Uislamu ndio hayo. Anakuja mtu mmoja kashashiba dengu kwa mkewe, anakuja kuwachezea akili Waislamu, muache dini yenu, muwe watovu wa adabu, musiwe wasikivu, musiwe watiifu. Nini mnachotafuta ni kuuchafua Uislamu. Leo nimekuja hivyo kama nilivyokuja jana pale Mtoro, na wala usiniulize imekuwaje. Maimamu, imamu ni kiongozi, anatambulikwa mbinguni. Ebu nenda kawe mfano wa kuwatengeneza watu wako kuwa watiifu, kuwa wasikivu. Si jambo linalopendeza ikasifika Waislamu msikiti fulani wanachangia uvunjifu wa amani. Umoja na upendo msingi wake ni usikivu na utiifu. Hakuna upendo kama watu si wasikivu, si watiifu. Lakini kwa sababu nikae chini, tuliamua makusudi kuwa sisi mafedhuli kuanzia majumbani. Mke hana upendo wa dhati na wala hana umoja na mumewe, na mume naye ndio hivyo hivyo. Watoto mafedhuli, baba anasema, mtoto anajibu, mama anajibu. Tumetoka na hali hiyo tukaenda nayo misikitini. Tulipofika misikitini tukawa mafedhuli pia. Unasikia kuna imamu kapigwa msikitini, ni kwa sababu ya kutokuwa na usikivu na utii. Imamu hawezi kupigwa kwa sababu tumekwenda hivyo misingi yetu misikitini, majumbani, madarasani. Tunakuja katika taifa tukiwa mafedhuli, vichwa maji, hatusikii, hatusikilizi, hatuelewi, hatueleweshi. Jambo hili litatuharibia. Kuswali peke yake hakutoshi, kufunga peke yake hakutoshi. Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapofurahia uzaliwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunafurahia uhuru halisi wa maisha yetu, upendo na umoja. Lakini upendo na umoja hautapewa nafasi ipasavyo kama hakuna usikivu na utiifu, lakini pia kama hatutathaminiana katika utu. Kabla ya kwenda kwenye Uislamu ulianza kuwa mtu. Kwanza jali utu wako, jali na utu wa mwenzako. Unapotengeneza maneno ama vitendo vitakavyopelekea mwenzio kupoteza maisha, maana yake hukujali utu wake, hukumthamini. Watu wakapate vilema, watu wapoteze maisha eti kwa sababu unataka cheo fulani wewe. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu ijalie nchi yetu iwe nchi ya amani. Mwenyezi Mungu ijalie majumba yetu yawe majumba ya amani. Upendo na mshikamano utawale katika nyumba zetu, katika mitaa yetu, katika maeneo yetu, katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu wabariki viongozi wetu wote katika nchi yetu, viongozi wa dini na viongozi wa serikali. Wape nguvu ya kuiendesha nchi yetu katika misingi iliyokuwa bora. Wawezeshe kuwaonesha yale ambayo yana maslahi na wananchi wao, na waondoshe katika yale ambayo hayana maslahi na wananchi wao. Mwenyezi Mungu ujalie uchaguzi wetu upite kwa salama na amani, na tuteulie yule ambaye wewe mwenyewe Mungu unamuona anatufaa kutuongoza Tanzania, na wale ambao wanaolitakia taifa letu mabaya wote, Mwenyezi Mungu watazame kwa jicho la huruma, ubaya wao ubadilishe uwe upendo. Mwenyezi Mungu abadilishe dhamira zao ziwe njema, na hata wakienda kutia tiki kwa ubaya, Mungu warekebishe, waweke palipokuwa pazuri, hata kama hawajitambui. Hadha wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.